Kuna posti moja inakuonesha ukiwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, Mahakama Kuu Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Na posti hiyo umeandika ukasema umezungumza naye mambo mengi kuhusiana na kuhusu TCD. Nini ambacho mlizungumza naye na hasa maoni yake?
Kwanza kabla hata sija kuwa mwenyekiti wa TCD, nilikuwa makamu mwenyekiti wa TCD wakati Mheshimiwa Mbatia ni mwenyekiti wa TCD, na mimi na Mheshimiwa Mbatia tulikwenda gerezani kumuona Mheshimiwa Mbowe mara baada ya kuwa amepata changamoto alizozipata. Kwa hiyo kumekuwa na tulizungumza mengi na umuhimu wa chombo kama hiki. Sasa juzi nilivyokuwa nilikuwa sijakwenda kama wiki nzima hivi mahakamani kwa sababu ya shughuli zilikuwa ni nyingi, na vile vile kuna mambo ambayo tulipaswa kujadiliana au nilipaswa ambao tunauandaa wa haki, amani na maridhiano kati ya vyama vya TCD na wadau wengine wa demokrasia hapa nchini. Ache jambo la katiba, namna gani ambayo tunaliendea kwa pamoja na yeye. Hayo kimsingi ndio ambayo tuliyajadili. Mimi ndo nilimbrief kuhusiana na hatua ambayo tumefikia na yeye kutoa ushauri wa mahakamani na kujadiliana naye.
Rais Samia Suluhu Hassan hapa karibuni kuna kauli aliitoa hasa akizungumzia kuhusiana na kumpeleka mwanamke Ikulu mwaka 2025. Kauli hiyo wewe unaizungumziaje?
Rais Samia ni Mtanzania, ni mwananchi wa Tanzania. Ana haki ya kutoa maoni yake. Na yeye kwa maoni yake ni kwamba pamoja na kwamba sasa hivi Tanzania na rais mwanamke, lakini ni rais ambaye ametokana na katiba tu, sio kama ni rais ambao wananchi wameenda kuchagua moja kwa moja. Yeye anataka wananchi wachague kwa kura na kumpa mandate huyo mwanamke. Na kuna wanawake wengi sana. Vyama vya siasa vina wanawake wengi. Nakumbuka mwaka 2015 sisi tulipeleka mwanamke kwenye uchaguzi, mgombea wa ACT Wazalendo, marehemu Mama Anna Elisha Mghwira ni mwanamke. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi, chama ambacho Rais Samia ndio mwenyekiti wake, kitaleta mgombea mwanamke, ni haki yao. Na vyama vingine vile vile vinaweza kuamua. Tukaamua tukawa na wagombea wanawake watupu, ili atakayechaguliwa awe mwanamke. Ni swala la sisi tu kuamua. Sidhani kama ni jambo ambalo linahitaji hata mjadala kwa kweli.
Okay, kwa awamu hii ya utawala wake unaonaje ule haki sawa kati ya mwanamke na mwanamume kwenye asilimia 50 kwa 50?
No, tuna changamoto.
Mizani ikoje?
No, tuna changamoto kubwa bado za masuala ya usawa wa kijinsia, kwa sababu hili ni swala la kitamaduni. Tamaduni zetu nyingi ziliamuliwa na wanaume, sababu wanaume ndio waliokuwa watawala. Kwa hiyo waliweka masharti mengi ya kuendesha jamii kwa jicho la mwanaume. Kwa hiyo kuvunja vunja mfumo dume si kazi rahisi, na ni kazi ambayo haijaanza leo, ni kazi ambayo imeanza muda muda mrefu. Nakumbuka ajenda ya Beijing 1995, mwaka 1995, kuna Mama Mongella ndo alikuwa katibu mkuu wa mkutano wa Beijing wa kimataifa kuhusiana na usawa wa kijinsia. Kwa hiyo ni mchakato bado, ni kazi kubwa, kwa sababu sio kazi tu ya nafasi za kisiasa, ni kazi pia kwenye nafasi za sekta binafsi. Ukiangalia kwenye bodi za wakurugenzi au watendaji wakuu wa makampuni ambao ni wanawake ni wachache sana, lakini yale makampuni ambayo yanaongozwa na wanawake performance yao imeonekana ni kubwa sana. Unajua kuna taasisi kama Legal and Human Rights Center imekuwa na wakurugenzi wawili watendaji wanawake, Mama Helen Kijo Bisimba na sasa hivi dada Anna Henga, na unaona namna ambavyo taasisi inafanya kazi kwa Kwa ubora. Kuna taasisi kama Legal Services Facility ambayo inaongozwa na mwanamke Lulu Ng'wanakilala, na kazi kubwa ambayo wanafanya. Nilikwenda ofisini kwao wakati natembelea, niliona kazi kubwa ya utoaji wa huduma za sheria paralegals ambao unafanywa chini kule, na miradi na grants ambazo wanazitoa kule chini ni kazi kubwa. Kwa hiyo hawa ni wanawake ambao wanaonyesha kuwa hakuna tofauti kuwa na mtendaji mkuu mwanamke au mwanaume. Muhimu ni uwezo wa mtu katika utendaji. Tuna sasa hivi nadhani takwimu zinaonyesha kwamba benki kubwa nchini ni NMB. Benki ya NMB mkurugenzi mtendaji wake ni mwanamke. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pamoja na kwamba bado tuko nyuma, lakini kuna watu ambao wamepiga hatua, taasisi ambazo zimepiga hatua katika kuvunja vunja mfumo dume katika nchi yetu. Na sasa ni fursa hii kwamba sasa hivi raia namba moja wa nchi yetu ni mwanamke, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni muhimu pia kutumia hiyo fursa sasa sio tu kuweka nafasi kwa upendeleo, bali pia kuangalia mifumo inayohakikisha kuwa tunavunja mfumo dume na tunaweka haki sawa kwa wote, ili kila Mtanzania bila kujali jinsia yake awe na uwezo wa kufanya chochote anachokiweza cha ndani ya uwezo wake na kwa mujibu wa kipaji na kipawa ambao Mwenyezi Mungu amempatia.
Tumeshuhudia mkutano wa 76 wa Baraza la Umoja wa Mataifa umemalizika. Na wewe Zitto ni mfuatiliaji wa siasa za ndani na nje, unaozungumziaje hasa Tanzania ikishiriki kwa mara ya kwanza kwa mkuu wa nchi kwenda baada ya miaka 6? Swali la pili, na kurudisha nyuma kwenye utendaji wa Rais Samia. Amefanya mabadiliko na amesema tayari ameweza kuwasoma wateule wake na sasa hatowapokea wala nini, atawashauri na atachukua uamuzi kwa kalamu. Hiyo kauli unaizungumziaje kwa watendaji, haitazidisha pressure? Lakini la mwisho, umekuwa mwenyekiti wa PAC kwa muda mrefu ulipokuwa bungeni, na TANESCO ilikuwa ikipita kwenye PAC. Matatizo ya TANESCO na baada ya kuingia kwa Waziri Januari, unaiona TANESCO hasa kipi inapaswa kufanya ili ianze kujiendesha kwa faida? Kwa sababu tukiangalia ripoti za CAG kila mwaka anainyoshea kidole.
Kwanza kuhusiana na mkutano wa General Assembly ya Umoja wa Mataifa UNGA, kama Watanzania wengine wote tumefurahi kwamba tumerudi katika jumuiya ya kimataifa, na hotuba ya Rais Samia ilisisitiza hilo la kwamba Tanzania is back, na Tanzania inaunga mkono hicho kinachoitwa kwa Kiingereza multilateralism, kwa maana ya shughuli za kimataifa. Kwa hiyo ni hatua kubwa, na nimeona hata jarida moja maarufu na lenye ushawishi mkubwa duniani la Foreign Policy limeeleza, limechambua hotuba za maraisi na kuteua hotuba 7 ambazo zilikuwa na ushawishi mkubwa kwenye mkutano ule, na moja ya marais ambao wameonekana kwamba walikuwa na ushawishi mkubwa kwenye mkutano ule ni rais wetu. Lakini naamini kwa sababu hatukuwahi kuwa kwenye mikutano kwa muda mrefu, na kurudi kwenye jumuiya ya kimataifa ni hatua muhimu sana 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 ambayo inapaswa kuungwa mkono. Na muhimu ni kwamba sera ya nje lazima iendane na sera ya ndani. Na sera ya ndani inashawishi, ina influence sera ya nje. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Rais Samia kuhakikisha kwamba anashughulika Na changamoto za ndani hasa za kidemokrasia, ili tunavyoonekana nje kuendane na ndani, na sio nje tuonekane tofauti, ndani iwe tofauti. Kwa ni muhimu sana, hii ndio changamoto kubwa ambayo Rais Samia anayo, kuhakikisha kwamba sera yetu ya ndani inashawishi, inatoa ushawishi chanya, positive influence kwa sera yetu ya nje. Kwa ni hatua kubwa tumefanya ya kwenda kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa kuirudisha Tanzania kwenye ramani ya kimataifa. Sasa tunabidi tupige hatua ndani ya kuweza kuunganisha sera yetu ya nje na sera yetu ya ndani. Na sera yetu ya nje, Tanzania siku zote ni taifa ambalo linasimama na watu wanaokandamizwa, wanaoonewa na wanaonyimwa uhuru wao. Kwa hiyo pia humu ndani tuwe ni nchi ambayo inatekeleza sera ambazo hazikandamizi watu, hazionei watu, hazinyimi uhuru wa watu, ili kuianisha sera yetu ya nje na sera yetu ya ndani. Kwa hiyo ni hatua kubwa kwenda UNGA, ni hatua kubwa kuirudisha Tanzania katika jamii ya kimataifa, lakini kuna changamoto kubwa ya kutatua changamoto za ndani, matatizo ya ndani, ili kuweza kuendana na matatizo na taswira yetu ambayo tunaiportray nje. Kuhusiana na taanza na hili la TANESCO. Ni kweli kwamba kwa miaka 8 mimi nimekuwa mwenyekiti wa kamati zinazosimamia hesabu za TANESCO pamoja na mashirika mengine na taasisi zingine za serikali, na mara ya mwisho TANESCO iliweza kupata faida wanayoita operating profit, yani ukichukua gharama za mauzo, yani ukichukua jumla ya mauzo na gharama za mauzo, upate chanya, upate surplus, upate ziada. Ilikuwa ni mwaka 2011 nadhani, wakati mkurugenzi mkuu wa TANESCO ni ndugu Mhando. Ndio mara ya mwisho tena nakumbuka na figa kabisa kwamba walipata operating profit ya shilingi bilioni 5. Lakini huko nyuma TANESCO ilikuwa na hasara sana. Kuna nyakati ilikuwa na hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 260. Wakati wa mtendaji mkuu Idris Rashid ikapunguzwa ile hasara mpaka ikabaki kwenye bilioni 30, wakati wa Mhando ikafika kwenye operating profit ya bilioni 5. Lakini baadaye tena ikarudi kwenye hasara, na hivi hapa tunapozungumza na hizi data nilizonazo mimi ni za 2018 kwa sababu sijaona data za 2019 na 2020 ambazo zinapaswa kuwekwa wazi, na nitoe wito kwamba bodi mpya na management mpya ya TANESCO iweke kwenye tovuti yake hesabu zilizokaguliwa za TANESCO za mwaka unaoishia Juni 2019 na mwaka unaoishia Juni 2020, kwa sababu ndio hesabu za mwisho. Lakini hesabu ambazo zimewekwa mpaka sasa ni mwisho ni mwaka unaoishia Juni 2018. Sasa kwa data hizo za mwaka unaoishia Juni 2018, TANESCO ilikuwa na hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 150. Mimi naamini kwamba TANESCO ni shirika ambalo linaweza kutengeneza faida. Kwa sababu kwanza, pamoja na kwamba lina mapato makubwa ya zaidi ya trilioni 1.8 kwa mwaka, lakini hayo mapato ni kwa watu wachache sana. Kwa sababu kwa mujibu wa hizo kwa hiyo taarifa ya TANESCO ya audited report inayoishia Juni 2018, TANESCO nyumba zenye umeme nchini ni 18% tu. Na hapa ni muhimu Watanzania wafahamu kwamba kuna tofauti ya vijiji vyenye umeme na nyumba zenye umeme. Ukisikia taarifa ambazo serikali inazitoa kuhusiana na mafanikio ya REA na kadhalika, wanakuambia vijiji ambavyo wamevifikia. Lakini ndani ya kijiji unaweza kukuta nyumba mbili tu ndo zina umeme, au nyumba tatu tu ndo zina umeme, au umeme umepita tu barabarani. Kwa hiyo hii sio kiashiria sahihi. Kiashiria sahihi ni households, nyumba zenye umeme nchini ni nyumba 18% tu.
TANESCO ina wateja 2,200,000 tu. Ina maana kwamba tukifikia tu nusu ya nyumba zenye umeme hapa nchini, maana yake ni kwamba mapato ya TANESCO yataongezeka mara 5 na itameza gharama ambazo TANESCO anazitumia kwenye kuzalisha na kusafirisha na kusambaza umeme. Mimi ni mmoja wa watu ambao tumeunga mkono hatua ambazo waziri mpya wa nishati amezichukua kuboresha bodi na management ya TANESCO. Watu ambao wameteuliwa ni watu ambao ninawaamini, ni watu ambao ninaamini wataweza kufanya mabadiliko makubwa na kulitoa shirika kutoka kuwa mzigo kwa taifa kwenda kuwa ni asset ya taifa, ni mali ya taifa. Na naamini kabisa mimi hilo. Naamini TANESCO ni moja ya shirika ambalo la kimkakati ambalo nchi inaweza ikajivunia. Yanahitajika mabadiliko kadhaa ya kufanya. TANESCO ina madeni mengi sana, madeni mengine imebebeshwa na maamuzi ya serikali. Kwa hiyo ni wakati mwafaka pia serikali kutazama na kuweza kuona madeni ambayo inaweza ikayachukua ili kusafisha vitabu vya TANESCO, TANESCO iweze kufanya kazi yake jinsi ambavyo inavyotakiwa. Na it is possible serikali kuyachukua hayo madeni, inaweza ikayatengeneza, kuyalipa kwa mfumo wa hati fungani kama bond za muda mrefu, ili wale wadai wa TANESCO wanaweza wakaziuza zile bondi na kupata fedha zao. Lakini muhimu ni kuiondoa TANESCO kwenye rundo la madeni ili iweze kufanya kazi yake inavyotakiwa, isambaze umeme, ifanye kazi kibiashara. Na hii hoja ya kutazama umeme kama huduma ni hoja ya kizamani, kwa sababu umeme ni biashara. Kama watu leo wanaweza wakachukua watoto wao wakawapeleka kwenye shule za binafsi, maana yake ni kwamba elimu wameifanya ni huduma, wameibidhaazisha elimu. Kwa nini wasione kwamba umeme ni bidhaa kama ambavyo ni bidhaa zingine? Wajibu wa serikali ni kuhakikisha kwamba wale watu ambao hawana uwezo wa kupata umeme wanapata ruzuku za kupata umeme. Wale watu ambao wana uwezo wa kulipia umeme, wenye viwanda na kadhalika, waweze kufanya biashara zao, umeme nafuu wa uhakika, na kila mtu aweze kupata umeme. Kwa bodi ya TANESCO na management mpya ya TANESCO wana kazi kubwa sana ya kuweza kufanya kwenye mwelekeo huo. La mwisho ni hili la kwamba je, Rais Samia kusema kwamba bado anafanya mabadiliko, anawaweka mawaziri kwenye wasiwasi. Na nadhani kila kiongozi ana staili yake, na Rais Samia ameamua kuchagua mtindo huo wa kutokufoka foka na kama mwenyewe alivyosema kuelekeza kwa kalamu. Nadhani tutazame na tutalinganisha, kwa sababu tumekuwa na marais wengi toka Mwalimu Nyerere mpaka yeye. Tunaweza wataalamu wa historia wanaweza baadaye wakachambua hizo leadership styles, mitindo ya viongozi tofauti tofauti. Yeye ndio mwenye mamlaka sasa hivi, mtindo wake ni huo, tutautazama na tutaenda kwenye uchaguzi baadaye, tutasema kwamba kwa mtindo huu nchi haijaenda vizuri. Kwa hiyo ondoeni CCM, iwekeni ACT ili iweze kuendesha vizuri zaidi. Na ndio maana hasa ya mfumo wa demokrasia ya vyama vingi, ambaye yuko mamlakani apate nafasi ya kuongoza na ambaye yuko nje ya serikali apate nafasi ya kusikika. Na hicho ndicho ambacho tunachokihitaji. Asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.